So Bishop, katika ujenzi wa kanisa letu hapa nitatoa milioni 20 kwanza.
Ni matamshi ambayo yamezua hisia miongoni mwa Wakenya na kuliweka kanisa hili la Jesus Winner Ministry kwenye sintofahamu, jambo ambalo limewafanya wasimamizi wa kanisa hili kutoa taarifa kuhusu uvumi unaoenezwa kwenye mitandao ya kijamii. Kanisa hili la Jesus Ministry likisema kuwa bado hawajapokea matoleo ya shilingi milioni 20 aliyoahidi Rais Ruto siku ya Jumapili. Haya yanajia wakati ambao baadhi ya Wakenya walimwandikia kiongozi wa kanisa hilo wakimtaka kurejesha pesa zile kwa tume ya ufisadi nchini EACC.
By now siwezi kuambia juu aliplinch kama vile members uplinch hapa, hata mtu anaweza toa next month, maybe and 2 months later. Hapo hata ukiangalia vile aliongea, alisema tengenezeni harambee. Umeshika? Tengenezeni harambee, nitatafuta marafiki. Kwa hivyo bado
Katibu wa kanisa hili Raphael Mweti akisema kuwa ahadi hii ya rais ilijia baada ya mchungaji wa kanisa hili kumwomba rais kama anaweza wasaidia katika mchango ambao wananuia kujenga kanisa.
watu walikuwa na plinch kwa sababu ya ujenzi mpya, na bishop mwenyewe aliposimama, ibada ilikuwa live hata kwa YouTube na kwa Facebook, lakini watu wanaongea hapa mbele. Hata ukirudi hapo nyuma kidogo, bishop ndiye aongee na akaribishe yeye. Bishop mwenyewe alisema tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo, kama wewe binafsi, kama unaweza tupatia support.
Aidha, kanisa hili limesisitiza kuwa shamba ambalo wamejenga kanisa hilo walinunua kwa mkopo. Wakati huo huo, Rais William Ruto amekutana na kiongozi wa kanisa hilo Reverend Edward Mwai akisema kuwa wamejadiliana kuhusu jinsi ujenzi wa kanisa hilo unaendelea katika eneo la Roysambu.
Kulikuwa na 17 eka ya jeshi na yetu eka 3. Tofauti mahali ilitokea wakati walipoingia, juu hakukuwa kumetolewa beacon ama beacon na boundaries, walikalia shamba yote, na hapo ndio tulifuata ile njia inafaa, na hapo ndio bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa. PS mwenyewe wa land, PS wa defense walikuja na surveyor wa serikali na surveyor wengine wakatoa mipaka.
Haya yakiendelea, baadhi ya wachungaji wamejitokeza na kutetea mchango huo wa rais, wakiwataka Wakenya kutohusisha matoleo yale na siasa.
We support the president initiative of supporting Jesus Winner Church when he went there on Sunday. That is a good idea, Mr. President. You did so good.
Mary Kyalo, Undugu TV.